Mambo vipi? Kwa majina naitwa Smith Julius almaarufu kama Kelvin. Niko hapa kukupa taarifa juu ya series yetu ya Bado Natafuta. Bado Natafuta for this time tumechelewa kuposti vipindi kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Mama aliyecheza kama mama yake Tina au mama yangu mkwe alipata ajali ya pikipiki, hali iliyopelekea kushindwa kufika location, na ndiyo sababu ya sisi kuchelewa kutoa vipindi. Lakini for this time tayari tumeshapata solution, na solution ni kwamba tumeleta msanii mpya ambaye atakayecheza kama mama yake Tina. Yaani mama Tina wa mwanzo for this time tutamreplace, atacheza mama Tina mpya. Kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu mama yake Tina hatoweza kufika location kwa sababu za kiafya, kama nilivyowaambia, amepata ajali. So na sisi kwa sababu tunataka tuendelee kutoa kazi, tuendelee kutoa vipindi, tumeona hatuwezi kuendelea kusubiria, inabidi tulete mtu mwingine acheze kama mbadala wa mama yake Tina. And then mama yake Tina atakapopata ahueni, atakapokuwa vizuri, basi Mwenyezi Mungu akijalia, tunaweza tukarudi naye kazini tena. Lakini pia upande wa Boss Lady, Boss Lady nayo tumechelewa kutoa vipindi kwa wakati kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu. Kuna binti ambaye amecheza kama Madam Nice. Binti huyu ni mwanafunzi wa chuo. Sasa for this time muda wake umekuwa sio rafiki kwa sababu masomo yanamhitaji na sisi tunamhitaji, lakini pia ana mitihani, so tumeshindwa kumpata kwa wakati na sisi tunahitaji kuendelea kutoa vipindi. Hivyo tumemleta msanii mwingine ambaye atakayecheza kama Madam Nice. Tunachowaomba mashabiki zetu, mumpokee huyu Madam Nice mpya, kwa sababu tunafanya yote haya ili kuendelea kuwapa burudani na kuendelea kuwafurahisha nyinyi mashabiki zetu. Tulikuwa tunaweza kumsubiria Nice mpaka atakapokuwa tayari, lakini huenda ingechukua mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, mwaka. End of the days series ingekufa, na sisi tunatamani kuendelea kutoa vipindi na muendelee kutusupport. Tunawaomba mumpokee Madam Nice mpya ambaye tumewaletea. Tunawapenda sana na tunahitaji support yenu na tunawaomba muendelee kutusupport. Asante.